Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Profesa Ibrahim Lipumba, karibu sana.
Nashukuru, asante sana.
Kwema huko ulipotoka.
Salama, alhamdulillah.
Sisi leo ni furaha kubwa sana kuwa na wewe hapa, sababu tutachota ya kisiasa na kiuchumi vile vile, na bila shaka maisha kidogo.
Naam, nashukuru, nashukuru sana. Sawa sawa sawa
Sisi ni vijana, pengine pana ndoto ya kufika kama wewe, kwa yule ambaye anasikiliza ama ambaye anatazama, lakini wapo wazee wenzako ama wa makamo wenzako wakijaribu vile vile kuendelea kuchota nondo, tunaweza tukasema hivyo.
sawa sawa sawa. Naam, sawa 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 sawa.
Lakini nani, niliona picha ulichanja corona, unajisikiaje sasa hivi?
Mimi nilichanja, naam.
Maana maneno ni mengi wewe.
Mimi hapana, mimi chanjo nilopata ilikuwa ni AstraZeneca, ilikuwa katika shirika la Umoja wa Mataifa.
Ulichanjia hapa nyumbani?
Nilichanjia hapa nyumbani na ilipatikana fursa hiyo kwa kuwa nishapata kufanya ushauri katika Umoja wa Mataifa, lakini hasa ni kwa sababu mke wangu anafanya kazi katika shirika moja la UNICEF na wao walipata fursa hiyo na familia zao.
Aha.
Kwa hiyo na mimi pia nikapata fursa hiyo ya kuchanja. Sasa hii unachanja mara mbili, kwa hiyo nimepata dozi ya kwanza na dozi ya pili itakuwa baada ya miezi miwili hivi.
Aha. Baada ya miezi miwili.
Naam.
Lakini sasa hivi hakuna maudhi madogo madogo.
Wala hamna maudhi hata pale baada ya kuchanja niliweza kuendelea na shughuli. Ilikuwa wakati fulani unaweza kupata baridi kidogo, lakini haikuwa baridi kali wala haikuwa homa kali. Kwa hiyo ilikuwa iko salama kabisa.
Sawa sawa. Sifa kubwa wewe ni pamoja na kuwa mwanasiasa ni mchumi. Mchumi mkubwa wanasema hivyo barani Afrika.
Naam, naam.
Ni kipi kinakupa sifa hiyo? Ni vyuo ulivyosoma ama sehemu za kazi ulizopitia?
Ni kwa sababu ya vyuo nilivyosoma. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa nikapata shahada mbili, halafu nikaenda chuo kikuu cha Marekani ambacho nilipata pia shahada mbili. Nikarudi nchini Tanzania, nikawa nafundisha mpaka kwa profesa pale chuo kikuu cha Dar es Salaam
Na profesa ulitolea pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Okay.
Lakini pia nilifanya kazi za ushauri na baadaye nikatunukiwa fursa ya kwenda kufundisha Marekani kama Fulbright professor, na hiyo ilikuwa baada ya kuwa mshauri wa Rais Mwinyi
Aha, ulikuwa mshauri wa Rais Mwinyi kiuchumi.
katika mambo ya uchumi.
Okay.
Nilikuwa mshauri wa Rais Mwinyi katika mambo ya uchumi miaka ya 90, miaka mianzoni ya 90. Alafu nikaenda Marekani kama Fulbright visiting professor nikifundisha Williams College, na nilipokuwa kule pia nikateuliwa kuwa mshauri wa mambo ya uchumi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, wakati ule alikuwa marehemu Kofi Annan.
Bwana.
Nikawa katika jopo hilo la washauri wa Umoja wa Mataifa kuhusu mambo ya maendeleo ya uchumi duniani. Na baada ya hapo nikawa nimerudi hapa, nimeshiriki katika siasa mwaka 95.
95.
Baada ya kumaliza uchaguzi pakatokea sintofahamu, maana ndio ulikuwa uchaguzi wetu wa mwanzo, na mimi nilikuwa chuo kikuu wa vyama vingi.
Wa vyama vingi.
Na katika kazi hii ya ushauri nilikaribishwa kwenda New York kwenda kufanya kazi hizi za ushauri wa katibu mkuu. Mwaka huo ulikuwa 96, baada ya kuwa uchaguzi umekwisha, nimerudi chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Umekwisha.
Sasa nilipokuwa nafanya shughuli hiyo ya ushauri, alafu nikapata tena fursa nyingine ya kwenda kushauri ya Benki ya Dunia. Sasa nilipokwenda kushauri Benki ya Dunia,
Kule uliombwa ama uliomba Benki ya Dunia?
niliombwa pia. Nilipokwenda kule ilikuwa wakati tuna livu ndefu, tuna livu likizo ndefu chuo kikuu pale.
Likizo.
Sasa nikakutana na alikuwa wakati ule makamu wa rais wa Benki ya Dunia, alikuwa ni Mzimbabwe, na alikuwa anaenda kuhudhuria mkutano wa nchi huru za Kiafrika kumwakilisha rais wa Benki ya Dunia, na ulikuwa unafanyika Libreville, Gabon.
Okay. Umetaja hapo makamu wa rais wa Benki ya Dunia kutokea Zimbabwe,
Alikuwa ni Mzimbabwe lakini yuko Washington DC.
alikuwa Mzimbabwe. Nataka nizungumzie, naona Waafrika wanavong'aa katika taasisi kubwa za kidunia.
Naam, naam, naam.
Sasa baada ya kuwa yule amekwenda kule, tumezungumza naye ni akahitaji kujua ni matatizo ya uchumi wa Tanzania yakoje, Benki ya Dunia inawezaje kuisaidia Tanzania kukabiliana na matatizo hayo. Sasa yeye alipokwenda Libreville pale kwenye mkutano wa nchi huru za Kiafrika, akakutana na Rais Mkapa. Wakati ndo tumetoka uchaguzi 95 96, Rais Mkapa ndio rais wetu. Sasa yule bwana akamweleza Rais Mkapa, bwana, jamaa yako Profesa Ibrahim Lipumba tunaye kule Washington, anatushauri shauri mambo ya uchumi.
Kiuchumi.
Sasa rais tena hapo akastuka, akauliza kwaje Lipumba yuko Washington kule? Akawauliza chuo kikuu cha Dar es Salaam kwamba kulikoni?
Vipi? Mmemwachia huyo?
Sasa alipouliza chuo kikuu cha Dar es Salaam na wakauliza idarani. Idarani wakasema kwamba aliomba kweli ruhusa,
Likizo ndefu.
lakini tulimpa ruhusa ya wiki moja, mpaka sasa hajarudi. Lakini wakati ule
Kumbe wewe ulitoroka.
sijatoroka bado, kwa sababu wakati ule ulikuwa ni wakati wa likizo ndefu. Kwa hiyo tunaenda kufanya shughuli zetu, wanafunzi hawapo chuoni, hatuna madarasa.
Nyinginezo.
Tunafanya shughuli za utafiti wa kila namna. Kwa hiyo mimi nilipopata ile fursa, nilipoomba kwamba niende Washington, pamoja na kwamba nilikuwa nimeandika barua ya kwenda New York, nikaona niunganishe pale pale halafu nirudi.
Siri imefichuka.
Sasa ilipoonekana kwamba niko Washington DC, Benki ya Dunia, nikaulizwa, ikaandikwa barua kwamba kwa nini umeondoka chuoni bila ruhusa, na kwa nini tusichukue hatua.
Za kukufukuza kazi.
Sasa ikaonekana kabisa kwamba hapa maandalizi yapo ya kutimuliwa chuo kikuu.
Kwa sababu mwamba amesikia kwanza ambao uligombania naye urais.
Basi nikaandikiwa hiyo barua. Basi niliporejea hapo nikaona hapa mambo yameharibika.
Barua ya kufukuzwa.
Nimeandikiwa kwamba kwa nini tusichukulie.
Wow, utoe maelezo.
Nikasema jamani, mimi niliomba ruhusa hii na kwa sababu ya hali halisi ilivyo ni kwamba wakati ule hamna shughuli, hamna wanafunzi chuoni.
Shughuli.
Kwa hiyo tunafanya shughuli, na miaka yote nafanya hivyo, sijaulizwa tena. Ile nani barua yenyewe ilipopelekwa ofisi, hata mkuu wangu wa idara wakati ule naye ameshakuwa marehemu, alikuwa Profesa Mbele nadhani, akastuka kwa imekuwaje polisi wanaleta barua nani chuo kwamba kuuliza kwamba Lipumba yuko wapi.
Polisi.
Maana ilikuwa jambo hilo lilikuwa halijatokea. Basi nikaona hali imeshakuwa ngumu, nikapata fursa nyingine, nikaomba ruhusa kwamba jamani, basi naomba sasa ruhusa ya muda niende nikafanye utafiti, halafu nitarejea.
Niache kazi au muda.
Basi pale pale nilijibiwa kwamba bwana wewe, kwa sababu ya kuondoka bila ruhusa kwamba hauna ajira tena.
Kazi. Ajira ikawa hamna.
Ikawa sina. Kwa hiyo nikapata fursa sasa ya kuweza kwenda kufanya research chuo kikuu cha Umoja wa Mataifa. Chuo kikuu cha Umoja wa Mataifa kiko Helsinki. Kuna taasisi inayofanya uchumi, inafanya utafiti wa uchumi. Kwa hiyo nilipopata fursa hiyo nikawa nafanya shughuli hizo za kushauriana na serikali mbalimbali kuhusu sera za fedha, sera za thamani ya sarafu. Nikawa nakwenda Uganda kufanya mawasiliano na watu waliokuwa wanafanya tafiti mbalimbali kuhusu masuala ya fedha na uchumi na fedha.
Ya uchumi na fedha. Profesa Lipumba, CV yako yani ni ndefu kabisa. Yani tofauti na huyu mpiga picha wangu yule kibonge yule.
Naam.
Akiandika CV ni nusu page tu.
Naam, naam, naam,
Yani basi umaliza. Lakini pamoja na hivyo nasikia ulikuwa na sifa ya kuwa mzuri sana shuleni. Profesa Tibaijuka alikaa hapo hapo akatueleza uhodari wake.
naam, naam.
Lakini naye nasikia ulipiga GPA ya 5 wewe chuoni. Hii ni kweli?
Maana mimi chuoni pale nilipomaliza shahada ya kwanza nilipata wanaita shahada ya first class, shahada ya juu kabisa with honors. Na wakati ule palikuwa na utaratibu wa wanafunzi wazuri katika kitivo. Mwanafunzi alifanya vizuri kuliko wote katika kitivo anapewa zawadi ya makamu mkuu wa chuo.
Kwa hiyo mimi nilipewa zawadi ya kuwa mwanafunzi bora kuliko wote wa kitivo cha sayansi na mambo ya kijamii. Katika kitivo hicho nikapewa tuzo ya makamu wa mkuu wa chuo
Wa kitivo hiko.
sio wa kitivo, yani vice chancellor, ambaye ilikuwa ni ndio mkuu wa makamu mkuu wa chuo, ndio kama ndio mkuu wa chuo.
Ni kama mkuu wa chuo, sababu mkuu wa chuo si rahisi.
Mkuu wa chuo wakati ule alikuwa Mwalimu Nyerere, makamu alikuwa Pius Msekwa. Wakati ule nikapewa ile zawadi. Ilikuwa sasa siku hizi ukimweleza kijana ataona hela ndogo sana. Ilikuwa nikapewa shilingi 1000. Buku.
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 Buku. Kama umefanya vizuri, GPA ya 5, kuna zawadi buku.
Mfanya buku. Lakini wakati ule ilikuwa kama karibu dola 150
Bwana.
kwa fedha ya wakati ule, mwaka 1976.
Mwaka gani hiyo? I said dunia kweli. Buku profesa.
Buku ambayo kwa sasa, kwa hela ya sasa itakuwa karibuni 300,000, shilingi 300,000.
Mimi nafikiri nilipewa buku mimi kwenye mambo ya shuleni, michezo hivi sekondari.
Ndio, ndio.
Sema mimi nilisikitika sana. Yaani nienda kafungua kakutana buku. Sema yule mwalimu yule kama aliipiga ile hela ile. Sikulizika mimi.
Naam, naam.
Sasa kipindi hiko la jamani. Sawa, hongera sana.
Asante. Lakini sisi wakati tunaanza kazi, naanza makini baada ya kumaliza niliajiriwa chuoni kuwa mkufunzi pale.
Hongera sana.
Mshahara wetu ulikuwa kwa mwezi ni shilingi 1,600.
1600.
Na ule nilipopata zile fedha nikahakikisha nanunulia doti za kanga mama zangu na shangazi zangu, kuwapelekea doti za kanga kwamba ndio matunda.
Mama. Mama na shangazi.
Naam.
Mke akupewa hapo ama ulikuwa bado hujakuwa kwenye hapo ulikuwa bado hapo.
Sijaoa bado, sijaoa hapa. Naam.
Vipi pamoja na sifa zote hizo, ukiacha mbali Mwinyi kukutumia ama kutumika kipindi serikali ya Mwinyi, baada ya hapo serikali ilikutumia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba uchumi, mambo ya ushauri wa uchumi na uchumi wa nchi kukua, hivyo ulitumika?
Kwa kiasi fulani pale mwanzoni ni kwamba katika hii miaka ya 94, 1994, 1995, baada ya mimi kwenda Marekani Williams College, hali ya mahusiano ya Tanzania na tuseme hawa ndugu tunaosaidiana nao katika masuala ya misaada, development partners, au wakati mwingine wanaitwa wahisani, ilivurugika, iliyumba.
Iliyumba.
Sasa serikali ya Denmark ikaanzisha, ikamuomba profesa mmoja wa chuo kikuu cha Toronto, Jerry Hlina, kwamba aunde timu ya kuweza kuishauri serikali na kushauri hizi taasisi za misaada za kimataifa kuhusu namna ya kuweza kurejesha uhusiano kati ya serikali na
Mzuri. Na hizo taasisi nyingine.
hizo taasisi. Kwa hiyo Profesa Hlina akaniteua mimi kuwa ni mmoja wa mjumbe wa kamati hiyo, pamoja palikuwepo na profesa mmoja kutoka Denmark na profesa ambaye sasa maskini ni marehemu, Benno Ndulu, wakati ule alikuwa yuko Nairobi, alikuwa benki kuu, na palikuwa na profesa mwingine wa Uingereza anaitwa Tony Killick.
Beno Ndusi alikuwa benki kuu pia.
Kwa hiyo tukawa na watu watatu kutoka nje na sisi wa Tanzania wawili. Tukaanzisha, tukafanya utafiti huo, tukazungumza na Benki ya Dunia, tukazungumza na Shirika la Fedha la Mataifa IMF Washington, tukaenda Denmark, tukaenda Uholanzi, tukaenda Sweden, tukaenda maeneo nchi mbalimbali, alafu tukaja hapa Tanzania. Wakati ule JK ndio ameteuliwa kuwa waziri wa fedha. Aidhuru ilikuwa shida kumpata, maana kila tukienda ofisini
Kumpata ilikuwa ni balaa.
inakuwa
Njoo kesho, hayupo.
hayupo nam. Lakini tukaweza kufanya mazungumzo na taasisi hizi, tukaandika ripoti, na Rais Mkapa alitumia sana ile ripoti katika utawala wake.
Alitumia katika utawala wake. Lakini mpaka sasa hivi nchi za Afrika uchumi siki hivyo. Nini tunafeli? Tumepata uhuru kutoka kwenye utawala, sasa uhuru wa kiuchumi pia ukiwa kama haupo na lakini hali ya kiuchumi yenyewe nchi nyingi za Afrika Si hivyo. Nini tatizo na wataalamu mpo nyinyi, Profesa?
Na kuna nchi mbili ambazo kwa kiasi fulani zimefanya vizuri, nazo ni Mauritius ambayo ni kisiwa kidogo na kina watu wengi wana asili ya India, lakini ni sehemu ya nchi za Kiafrika, na vile vile kwa muda mrefu pia Botswana, ambayo ilitumia vizuri rasilimali zake za almasi. Na hata rais wa Botswana alipokuja hapa alilieleza swala hili. Wenzetu kwanza walikuwa na mikataba mizuri ya namna ya kutumia rasilimali zao katika mikataba mizuri, na nimekuwa
Na hususan hayo mashirika ya nje yanakuja kuwekeza katika nchi zao.
waliyabana. Kwa mfano nani Botswana wametokea awali walisema kwamba wao alau waweze kuwa na asilimia 49 au 51 katika makubaliano, na kwa
Kati ya hayo makubaliano. Na sisi juzi tumekubaliana na wale jamaa wa Twiga mambo ya 15 kwa sasa hivi.
15 kwa sasa hivi, lakini hiyo 15 tunaanzia ya bila kutoa chochote, yani kwamba unapewa tu 15 tokea awali, ambayo ilikuwa mwanzoni ilikuwa hata hiyo tulikuwa tuipate.
Da.
Lakini pili, mwanzoni tulipo baada ya kupata uhuru, katika sera ambazo tulizozichukua tulichukua sana swala la ukiritimba wa dola. Na wakati ule palikuwa ni wakati ambapo mapinduzi yanatokea sehemu nyingi, na sera za kijamaa zilionekana kwamba ni sera ambazo zinaweza zikatuvusha, lakini
Na ujamaa kipindi hiko ina maana uwe ngangari wewe mwenyewe pasipo kutegemea sana mambo ya nje.
ya nje. Lakini ilivyokuwa ni kwamba tulibana sekta binafsi hata ya kilimo. Nakumbuka tulikuwa tuna sera hapa ya watu kwenda kwenye vijiji au vijiji vya ujamaa. Na ilipofika mwaka 74 mpaka 76 ikawa kwenda kuishi vijijini ni lazima, na kuna watu waliohamishwa kwa nguvu
Kutoka mijini.
kutoka mashambani kwao wakaenda kwenye vijiji vilivyopangwa.
Ndio ujamaa.
Kama vile ukienda kusini, kama unapita sehemu za Lindi, Mtwara, unaweza kupita maeneo unakuta pana mikorosho maporini, lakini kule zamani watu walikuwa wakikaa kule na mashamba yao. Sasa matokeo yake ni kwamba hata uzalishaji wa korosho ambao ulikuwa umefikia wakati ule tani 140,000 mwaka 73 74, ulikuja ukaporomoka mpaka ukafikia tani 20,000 miaka ya 80. Umekuja kuinuka tena hivi baadaye. Halafu viwanda tulivitaifisha, lakini sasa viwanda tulivyovitaifisha, namna ya kuvisimamia viweze kufanya vizuri ikawa ni shida, na palikuwa na upungufu wa fedha za kigeni miaka ya 1980.
Ngumu. Kuzuia hizo zilizuiliwa.
Fedha za kigeni zilikuwa hatuna kwa sababu korosho hatuuzi za kutosha, lakini pia na bei ya mazao baada ya kuwa imeongezeka mpaka 1977, kati ya 78 mpaka 82 bei ya mazao tunayouza nje pia iliporomoka.
Kwa hiyo kwa kifupi, ubinafsishaji tulichelewa, ama baada ya kufikiria fikiria sana tulishindwa kuachia rasmi, lakini vile vile kuhakikisha mikataba mizuri ya uwekezaji.
Naam.
Hicho ndio kinachoendelea kufelisha Afrika mpaka sasa hivi, unafahamu hiyo, unajua eh?
Mpaka hilo linaendelea kuwa tatizo. Tumejaribu hapa katikati hali ilikuwa ni afadhali kidogo, lakini hali halisi ya uchumi ukilinganisha hivi sasa na miaka ya 80, mwanzoni wa miaka ya 80, hivi sasa pana nafuu kubwa. Watu huwa tunasahau historia.
Tunasikia hiyo paliwahi kuwa na njaa, palikuwa na shida kipindi hiko.
Palikuwa na shida. Kuna wakati hapa imekuja hata nani ukaja unga wa Yanga, ulikuwa unga wa njano ambao Marekani huko wanawapa ng'ombe, tukauletewa sisi huku tuweze kupikia ugali.
Chakula cha ng'ombe
Maana ni unga wa njano na sisi huku ugali maanake naam, tunaita huko Tabora tunaita wa Mwidebe.
ndio chakula chetu. Wamwidebe.
Naam. Lakini we unga wa mahindi meupe.
Kumbe ni mtu wa Tabora, Profesa.
Mimi mtu wa Tabora, ilo la nguru.
Okay, sawa sawa. Sawa. Moja kwa moja.
Ukatoka Marekani ukaja kuingia kwenye siasa, kugombea urais, na wewe nafasi yako ya siasa ni kugombea urais tu. Hatukuwahi kumsikia profesa akigombea ubunge licha ya kushindwa.
Naam.
Nini dhamira yako kutaka kuwa rais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Saizi yangu ni uraisi, lakini zaidi ya kwamba siwezi kwenda kwenye ubunge, lakini pia kwa sababu ya uzoefu ule niloupata wa kuwa mshauri wa rais, nikaona kwamba baada ya kutukua unashauri, labda bora mimi mwenyewe nende nikayasimamie yale kuliko kuwa na shauri tu.
Bado unaamini ipo siku utakuwa rais ama utaendelea kugombea kuwa rais?
Sasa umri umekwenda sasa na miaka 69. Uchaguzi ujao nitakuwa na hauna kikomo, hauna kikomo.
Kwani urais una kikomo cha katiba inasema hiyo?
Na Biden anatupa nguvu kidogo, rais wa Marekani yuko ana miaka 77 sasa 78, na ndio temu ya kwanza, na Waswahili wanasema ama wazungu wanasema old is gold, kwamba unaweza ule uzoefu pia ukaweza, lakini pia tunahitaji kutoa fursa kwa vijana kuweza chipukizi waweze kuja, waweze na wao kujitokeza.
Inakushawishi hivi. Vijana.
Kwa hiyo ndani ya chama changu nasema kwamba vijana walioko tayari wenye uwezo wa kuchukua mikoba ya kuweza kugombea urais wajipange.
Kwa hiyo kuanzia uchaguzi ujao.
Tokea chaguzi za nyuma nilikuwa siingii pale kwamba kuzuia mtu kuingia, hapana. Nilikuwa sina sera hiyo.
Sasa ile kugombea wewe una ushawishi mkubwa, ndio maana ulikuwa unashinda tu wewe.
Hapana, vijana wajitokeze waweze kujenga hoja.
Sasa kuanzia ujao ina maana hautagombea uchaguzi ujao urais.
Hapana, saizi ni saa za kujenga chama, sio za kufanya maamuzi.
Profesa anakataa kujifunga hapa.
Wakati kipindi hiki ni kipindi cha ujenzi wa chama, wa kuongeza sera, kueleza sera.
Sawa.
Naam,
Kati ya watu ambao wamepata rabsha rabsha kwenye vyama vingi, vyama vya upinzani, mambo ya uchaguzi, ni wewe. Ulivunjwa mkono.
naam, naam,
Tuliona picha, niko mdogo sana, ilikuwa zangu Pangani, nikaona kafu rais anagombea urais Lipumba, ukaingizwa kwenye gari nini. Ni hayo ambayo tumeyaona.
naam.
Yapi ambayo hatujayaona yamekuumiza kwenye siasa za Tanzania?
Jambo ambalo linaumiza hilo ulilozungumza, mengine hamkuyaona wakati jamaa zetu wa polisi walipokuwa wananishughulikia, walinipiga mkono mpaka ukavunjika huo, lakini pia nilikuwa na saa nzuri ikadondoka, polisi akaichukua akaidaka, na nikaiona sijui huko kwenye jeshi wanafundishwaje, unagongwa virungu, saa haigongwi, haipigwi kuvunjika, lakini
Walikupiga? Mtu anakukwepa pale, anakwepa pale. Ilopigwa huku, unapigwa huku.
ikifunguka ikifunguka ameidaka kaiweka.
Kwa mpaka leo saa yako haijarudi.
Aipo huwa namueleza nikikutana na IGP Sirro, huko kwenye makambi huko, je, mnaweza kuitazama tazama ile saa yangu mkanirejeshea?
IGP unamwambia, bana saa yangu vipi? Kwani mpaka leo itakuwa na thamani kama kipindi hiko?
Naam, naam, ilikuwa Omega nadhani ilikuwa.
Kweli? Na ilikuwa kipekee. Hamna Mtanzania ambaye yuko nayo sasa hivi?
Wapo.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Kwa hiyo hilo moja, lakini lingine wakati ule, sasa afadhali sana pamoja na matatizo tulikuwa nayo hapa katikati, wakati ule ukiingia upinzani na umegombea urais, sasa watu wakawa kidogo, ulikuwa na marafiki, mna uhusiano na hivi, unatembea hivi, unamwona yule tunakutana naye, unamwona mwenzako kidogo amekwepa, kwamba ilikuwa watu hawajui hali halisi ikoje, kwamba hawa wanaweza wakaniletea matatizo.
Amekwepa.
Na hiyo haikuwa tu nani, haikuwa hapa tu. Nakumbuka kuna jamaa mmoja alinipigia simu kwamba bwana, toka Jumuiya ya Madola, kwamba pana shughuli tunahitaji kuifanya Tanzania, tunaomba, tumeona CV yako, tunaomba uwe consultant hapa, tushirikiane kuweza kufanya utafiti ule. Sasa nikasema niko tayari, ndio maeneo yangu haya. Lakini tunahitaji kukumbusha kwamba mimi niko kwenye chama cha upinzani. Akasema ikiwa hivyo basi haya tena haya mambo haya tutaendelea, tutatafuta jamaa mwingine. Kwa hiyo ukajikuta kwamba
Aha, kwa hiyo uhusiano pia na watu imekuwa ni shida.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kipo chama kingine cha upinzani kikubwa kinatafsiriwa matumizi mabaya ya ruzuku, fedha hizo.
Naam.
Nyinyi mnatumiaje fedha zenu za ruzuku mnazozipata?
Fedha za ruzuku sana ni shughuli hizi za chama. Kwa mfano, kwanza unapeleka ruzuku ukiwa unapata hivi sasa baada ya tsunami ya 2020 ruzuku yetu imeporomoka kabisa. Lakini tulipokuwa
Tsunami ukimaanisha CCM walivyoshinda.
maana katika chaguzi zote hivi tutazungumza katika chaguzi zote
Haijawahi kutokea ile tsunami.
haijawahi kutokea. Ile ilikuwa ni na ile nani JK Rais mstaafu Kikwete ndio aloipa jina hilo kwamba tsunami ya 2020.
Tsunami.
Baada ya tsunami hiyo hatuna ruzuku tunapata sana, lakini pale tulikuwa tunapata ruzuku, mnatoa ruzuku kwenye ofisi zenu za wilaya, katika mawilaya yenu, mnanunua vitendea kazi, mnanunua magari, usafiri, posho za watu wanaoenda kujenga chama, gharama za vikao vya chama, kwa hiyo ndio mnazitumia katika maeneo hayo.
Fedha zimekata. Okay, hayo ni matumizi hiyo ya fedha ya ruzuku.
Na
Ulishawahi kukumbana na maneno kwamba nawe ni CCM B?
haya yametokea baada ya tatizo tulilolipata 2015. Tulikuwa katika Umoja wa Katiba Wananchi, Ukawa. Sasa katika kuwa katika Ukawa tukakubaliana, Ukawa tunavutana, mimi nilikuwa nahitaji nigombee urais niweze kuiwakilisha Ukawa. Lakini pia Dr. Slaa alikuwa naye anahitaji hilo.
Anahitaji.
Kwa hiyo tukawa na mvutano, lakini baadaye mimi Dr. Slaa na Dr. Kahangwa wa NCCR tukakutana nyumbani kwangu. Baadaye tukakubaliana kwamba basi itatubidi tumwachie Dr.
To stop. Bwana Lowassa.
Slaa aweze kugombea.
Hasla.
Sasa baada ya kuwa tumefanya hivyo, lakini wenzetu wa Chadema wakawa pia wanafanya mazungumzo na
Wana mtu wao. Na Lowassa.
Lowassa. Mimi Lowassa aliniita nikaenda kumuona, nikamwambia lakini vyema ufanye mazungumzo na timu zetu wote tuweze kukubaliana. Wakati ule ilikuwa yeye kuweza kuja kutujoini na kuja na watu wake ndani ya chama. Sasa baadaye wakawa wamekamilisha mazungumzo na Chadema kwamba aingie Chadema, na Chadema ndio sasa baadaye ile nafasi tulikuwa tumemwachia Dr. Slaa, sasa naichukua Lowassa kwamba awe ndio mgombea wa Ukawa.
Lowassa.
Sasa ilinipa shida sana ile. Ilinipa shida sana jambo gani la kuweza kuamua. Kwa sababu katika shughuli zetu za siasa ajenda yetu ya Ukawa ilikuwa tunaunga mkono rasimu ya katiba ya Jaji Warioba, kwa sababu imeweka misingi ndani ya rasimu ya katiba ya kuweza kupambana na swala zima la ufisadi na rushwa katika nchi. Na wakati ule ilikuwa kwamba alipokuwa waziri mkuu palikuwa na matatizo ya mambo ya umeme na hivi, na Dr. Slaa na Chadema waliitisha mkutano Mwembe Yanga, wakaeleza kwamba katika orodha ya mafisadi, fisadi namba 1
Alikuwepo ni bwana.
Bwana Edward Lowassa. Sasa sisi twende kwenye mikutano ya hadhara,
Ikawasuta nafsi zikawasuta kwa kifua.
tukaite mikutano ya hadhara, wewe ndio uko pale kwamba
Ukamtetee.
nani mpambanaji dhidi ya ufisadi? Nani ngangari namba 1 dhidi ya ufisadi? Watu wajibu Edward Lowassa, Lowassa ngangari. Nikaona kwa kweli hilo litakuwa jambo zito, nafsi itanisuta.
Nafsi itakusuta. Vipi msimamo wenu kwenye katiba CUF sasa hivi?
Kwa hiyo mimi nilipata matumaini makubwa kwa sababu Mama Samia alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba.
La katiba.
Kwa hiyo nikawa na matumaini kwamba basi ile kazi ya kupata katiba yenye misingi ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi anaweza akaimaliza, na vile vile kupata tume huru ya uchaguzi.
Kwa hiyo katika ushauri ambao tuliotoa, ushauri tuliotoa wa wazi kwa Mama Samia ni kwamba aweze kuyasimamia mambo hayo, na kwa kweli ajiwekee lengo yeye binafsi kwamba katika lengo la katika uongozi wake, iwe miaka 4.5 hii ya mwanzo ama iwe miaka 9.5, kwamba akimaliza uongozi wake aweze kutunukiwa heshima ile ya Mo Ibrahim, huyu tajiri mkubwa wa Celtel ameanzisha utaratibu wa kutoa tuzo la kiongozi bora wa Afrika. Kwa hiyo nimemwambia Mama Samia, jiwekee lengo lako binafsi, usitangaze, jiwekee lengo lako binafsi kwamba utaiongoza nchi katika hali ya kujenga demokrasia, kukuza uchumi unaoongeza ajira na kupunguza umaskini. Utakapomaliza kipindi chako, kiwe kipindi kimoja, viwe vipindi viwili, uweze kutunukiwa tuzo ya Mo Ibrahim kwa kuiongoza nchi vizuri. Na naamini hilo jambo bado linawezekana ikiwa Mama Samia atajiwekea lengo hilo.
Hayo mazuri yakitokea, katiba haina haja.
Katiba ya msingi, kwa sababu gani ya kupata nini? Kujenga demokrasia ni upate katiba yenye misingi ya demokrasia, tupate tume huru ya uchaguzi.
Tume huru ya uchaguzi, hiko ni kilio chenu kikubwa sana wanasiasa, hususani wa upinzani.
Naam. Naam. Naam.
Ni zawadi gani kubwa ulishawahi kumpa mke wako Profesa?
Zawadi kubwa nilompa mke wangu ni kisi.
Ah.
Alafu nikampelekea kisi kubwa, alafu nikampelekea
Ulimpiga kisi? Ulikumbuka kisi ulilipigaje?
naam, nikampelekea sasa, nikampelekea pia nikampelekea wimbo maalum wa taarabu wa Subalkheri Mpenzi.
Ulilipigaje Profesa kisi? Wimbo gani? Ah, ule wimbo Subara Heri Mpenzi.
Mpenzi, waonaje hali yako?
Hebu imba kidogo Profesa.
Sasa hiyo inahitaji wimbo.
Inahitaji muda mwingine.
Naam, upate mayai.
Huyu kijana unamjua?
Naam.
Unamjua huyu?
Sasa nashindwa kuconnect nani?
Uko mbali nini? Macho yamekuwa kweli sasa hivi hutaki kugombea tena urais.
Macho.
Macho yameshaanza kupotea. Huyu unamjua huyu?
Namjua lakini si nashindwa kuunganisha.
Kumbuka jina lake. Jina lake anaitwa Mpoki.
Ndio.
Mpoki.
Naam.
Mpoki mara kwa mara alikuwa akikuigiza sauti ya Profesa.
Naam, naam, naam.
Ulishawahi kukumbana na mikasa yake hiyo ya kukuigiza na labda kumvutia waya? Maana Komba nasikia aliwahi kummind huyo kijana.
Ala.
Wewe vipi? Wewe hauna shida naye?
Hapana. Mimi sina shida naye.
Fresh tu.
Mimi katika mambo haya sina shida naye kwa sababu hayo ukiingia katika siasa
Lazima utani utakuwepo.
utani utakuwa mkubwa.
Niliwahi kupita nikasoma sehemu nikaambiwa Profesa Lipumba ni mmoja kati ya watu ambao wamegombea urais kwa shida sana, hususan kwenye kampeni zake. Nafikiri kampeni ya kwanza uligombea na gari moja ya ajabu sana, nikaambiwa hiyo ilikuwa ni gari ndogo, sijui sasa sikukumbuka kama ni gari yenyewe ilikuwa ni hii.
Ilikuwa nani mwaka hiyo wakati huo ni mzuri, wakati huo
Ilikuwa kweli uliwahi kupata shida hiyo kwamba gari yani na hela ulikuwa ulipi na chama, umehangaika sana mwenyewe?
nani mwaka elfu
Wa kwanza ile mara ya kwanza.
mara ya kwanza hapa hii itakuwa nani, itakuwa imetazama mwaka nani 2000 mwaka nani 95 tulipata shida, lakini watu waliokuwa wanajitolea walikuwa wengi sana.
Hii itakuwa juzi juzi. 95.
Mwaka 2000 nilikuwa na Land Cruiser yenye milango miwili, tunaita kifaru. Basi ilikuwa hiyo tunaweka kila kitu humo. Maana tulikuwa tu kwamba nani spika, mabomba, walinzi, vyote viko kwenye gari.
Vitu vyote kwenye gari.
Na walinzi inabidi ushuke kwenye gari, alafu ndio mfungulie
Mheshimiwa.
kusudi mlinzi aweze kushuka, kwa sababu ni milango miwili, gari yenyewe ilikuwa milango miwili. Lakini ilikuwa wakati ule tumetoka katika uchaguzi hapa wa Temeke na Ubungo, vijana wamehamasika kweli kweli, pamoja na kwamba tulikuwa tuna rasilimali kidogo sana, lakini tulifanya vizuri tukawa wa pili mwaka huo. Na mimi nikategemea kwamba Mwaka unaofuata nitakuwa wa kwanza.
Utashinda.
Maana mwaka wa kwanza nilikuwa watatu, wa pili uchaguzi wa pili nikawa wa pili, nikajua kwamba napanda daraja,
Wa pili unafuata namba 1. Sasa kilichokukuta si ndo balaa lake hilo sasa.
ndo akaingia Kikwete sasa hapa nani.
Sawa. Bezi ya kafu Zanzibar imekufa, wanasema hivi.
Naam.
Nyinyi mnasemaje?
Basi imetetereka kwa sababu kiongozi wetu mkuu alikuwa katibu wetu mkuu
Marehemu Malinyi.
marehemu Maalim Seif. Sasa alipoenda ACT ilituathiri, na yeye alikuwa na mvuto mkubwa katika upande ule.
Upande ule.
Lakini nashukuru hivi sasa kuna wanachama wengi wanaonesha nia na wanajipanga kuweza kurejea kwenye chama chao. Kwa hiyo muda si mrefu hali yetu Zanzibar itakuwa nzuri kuliko ilivyokuwa siku hizi za nyuma za hivi karibuni.
Ni CUF ama ni CAF?
CUF
Nyinyi CAF wenyewe nyinyi CUF mnapenda iitwe CUF.
sisi tunaita kafu, lakini ni CUF maana na kafu ile inakuwa ndo kifupi chake hapo ya. Sasa nyakati zile za nani za miaka hiyo ya 2000 ilikuwa ni tatizo hata jina ile la kafu ile. Palikuwa na mchezaji mmoja wa mpira wa Brazil, Kafu.
Brazil CAF.
Sasa ilikuwa watangazaji Zanzibar akishika mpira Kafu wanapata shida sasa kulitaja kwamba Kafu.
Beki huyo. Au CUF. Profesa Lipumba, leo bado unatufurahisha sana. Wazee wa ngangari, ngunguri.
Na
Maneno hayo yaliwaponza hayo lakini.
bwana ilikuwa jamaa yangu Mahita, Mahita, IGP Mahita, tena mtani wangu, anasema kama nyie ngangari sisi ngunguri, na ndio katika kipindi chake ndio ule uvunjaji wa mikono
IGP Omar Mahita. Ngunguri. Ulipotokea hapo.
uliposhughulikiwa
Lakini mkono wako umekaa safi.
Zamani wakati ulikuwa kushoto ilikuwa nikikupa ngumi lazima utakwenda chini. Sasa baada ya kile kipigo
Sasa hivi hapo wewe mzee unaonekana profesa ulikuwa mkorofi, maana sio nikikupa gumu unakaa chini. Ulishawahi kumkalisha mtu?
alipokuwa mdogo mdogo ulikuwa usinichokoze ovyo ovyo.
Profesa, tumalize kabla anamuona hapa DJ Manuel, nafikiri atakuwa na swali.
Okay.
Kikadi hiki nacho kina swali hiko.
Na hiki hapa.
Kikadi hiko. Yes. Tumalizie hapo. Linasemaje hilo swali?
Would you rather be able to speak any language or be able to communicate with animals? I would be rather be able to speak any language. Bora nizungumze
Na ujue lugha zote kuliko kuzungumza na mnyama.
zote kuliko kuzungumza na mnyama. Wako wengine wanapenda kuzungumza, wanafikiria nini na hivi na nini.
Sasa ungependa kujua wanyama nacho wanachozungumza.
Wako jamaa wanazungumza na mbwa na wanazungumza na lakini bora nijue lugha zote zingine nizungumze na binadamu.
Ujue lugha. Uzungumze na binadamu wenzako.
Naam.
Profesa, nashukuru sana. Mzee mama,
Asante sana.
Yep.
huyo ana swali? DJ Manuel una swali gani kwa profesa?
Bana Profesa, ukiwa unatokea kama chama cha upinzani, mara nyingi wakati mwingi naona mnaweza mkawa mna ujumbe ambao mnataka kuufikisha kwa Mheshimiwa Rais, lakini changamoto ambayo huwa naiona namna watu wanavyotaka kufikisha ujumbe.
Ndio. Naam. Ndio.
Tunamtaka, lakini sio tunamuomba Mheshimiwa Rais
Maneno hayo
Naam.
aangalie 1 2 3,
ya komandi.
Naam.
lakini ile tunamtaka Mheshimiwa Rais afanye 1 2 3. Lakini hivi hiyo kwa wewe kwa upande wako unaichukuliaje?
Mimi kwa ujumla sisi pamoja na matatizo yote ya uchaguzi tunamtambua Rais Samia Suluhu Hassan kuwa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuna rais mmoja, na rais lazima tumpe heshima yake.
Yep. Yeah.
Kwa hiyo na sisi tunapozungumza tunamwomba rais aweze kufanya mazungumzo na sisi, aweze kushughulikia tatizo sugu la kupata katiba mpya yenye misingi ya demokrasia. Na yeye ana uzoefu mkubwa, alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba, anaweza akalifanya hivyo, tukapata tume huru ya uchaguzi kusudi ajijengee sifa kwamba ni bahati kubwa, maana ni rais mwanamke peke yake, anafungate, Anaweza akaitumia fungate hiyo kwa kutujengea mambo mazuri Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais anapofanikiwa, sisi sote tunafanikiwa. Mambo yakiwa mazuri, uwe mpinzani uwe Chama cha Mapinduzi, wote tunakuwa tumefanikiwa. Hivi sasa jamaa zangu wengi tu wa Chama cha Mapinduzi wao ndio wako hoi bin taabani. Naam.
Kwa nini unasema hivyo?
Shukran.
Kwa nini unasema wako hoi bin tabani?
Hawaoni omba omba wengi, ni wanaokuwa wanavaa mashati ya kijani.
Kwa hiyo nimefurahi kwa namna ambavyo umeweza kujibu, lakini pia wewe ukiwa ni moja kati ya wapiganaji wa vyama vya upinzani umeshapambana sana, lakini ningeomba ujaribu kuwashauri wenzio mkakaa nao.
Haya, sawa, umekwisha.
Unajua wakati mwingine unaweza kuwa una jambo unataka kulifikisha, lakini changamoto ikaja namna ambavyo unalifikisha jambo.
Ya kuwakilisha.
Lakini wengi sana, wengi wetu sana tunayafikisha mambo kwa heshima, na kwa Mama Samia wengi wanamheshimu. Naamini hata ndugu zangu wa Chadema wameandika barua, na barua hiyo waliandika kwa kumtambua rasmi kwamba yeye ni rais, na kwa heshima zote kwamba unaenda kwa rais, na rais tunaye ni mmoja, na ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Bwana, nikushukuru sana
Sawa Profesa.
Asante.
Profesa Ibrahim.
Na mimi napenda sana hiyo lafuzi yako hiyo unayoongea hiyo. Hiyo ni identity yako ya kisiasa ama ndo ulivyo hivyo?
Unafahamu wewe unavyotamka ujijui unatamkaje.
Unavyotamka.
Ni wale wanaokusikiliza ndio.
Nimependa na suti hiyo.
Okay, shukrani.
Safi sana.
Asante sana.
Shukrani kwa mbali.
Asante, asante, asante. Nashukuru sana.
Sawa.
Okay. Nipe, nipate nani, una kadi yako bwana?
Ulikuwa unataka kadi ya namba yangu.
Namba yako ya simu basi.
Vipi, nataka niwe mwanachama CUF nini? Kama nimefafaa hivi kugombea urais kupitia chama chako, nitakupa binafsi hapo tukimaliza.
Naam. Okay, vizuri. Haya, vizuri, asante, asante.
Sije vyama vingine wakaniwahi.
Haya, shukrani, asante.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.